Inakadiriwa zaidi ya watu bilioni 1 hawajasikia Injili ya Yesu. Kama Wakristo tumeitwa ili kuyadhihirisha mapenzi ya Mungu na kusambaza ujumbe wa ukombozi ulimwenguni kote. Kupitia Biblia, Yesu ametuamuru twende kwenye mataifa yote kusambaza Injili kwa kila kiumbe. Misheni yetu ni kumfanya kila mmoja kuwa mwanafunzi wa Yesu. Imani yetu si ya kukaa kimya. Mimi ni kanisa na wewe ni kanisa. Na hii ni Disciples Network, mtandao wa wanafunzi wa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Shalom, shalom. Naitwa Sebastian Marondo kutoka Disciples Network. Disciples Network ni jumuiya au mtandao wa watu ambao wanamwamini Bwana Yesu katika kutenda na kufanya kama alivyofanya yeye mwenyewe, hasa katika kufanya kusudi kuu la kuwafanya wengine kuwa wanafunzi, lakini pia kutembea na nguvu za Roho Mtakatifu katika kuwafungua wengine na kudhihirisha nguvu ya ufalme wa Mungu aliye hai. Maono yetu ni kuona vuguvugu la watu ambao wamejengeka, wamejengewa uwezo wa kuweza kwenda kuwafanya wengine kuwa wanafunzi katika maeneo mbalimbali Tanzania. Mission yetu ni kuvuna nafsi, kuijenga nafsi, kuzidisha nafsi na kisha kuwatuma pia kuweza kufanya kazi ile ya kuwafanya wengine kuwa wanafunzi.
Ongeza spidi, dada, ongeza spidi, wanakamata, ongeza spidi dada.
Malengo yetu ni pamoja na kuwafikia watu kwa njia ya Injili, na hasa kulingana na Mathayo 28 mstari ule wa 18 hadi wa 20. Na mwaka huu tumejiwekea mipango na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kuwafikia watu wasiopungua 10,000 kwa njia ya Injili, lakini pia kuendelea kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Hii ni sawa na ile Yohana 15:16 anayosema ya kwamba sio ninyi mlionichagua bali mimi niliwachagua ili mpate kuzaa matunda na matunda yapate kukaa. Na mwaka huu tumejiwekea mkakati walau kuwajenga wanafunzi 1,000, lakini pia kuimarisha huduma za maombi katika fellowship na mikusanyiko mbalimbali kwenye mikoa kadha wa kadha, kwa kuwa zinasaidia kuwafungua watu na kuwawezesha watu, sawa na ile Marko 16:17.
Upanga, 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 achilia upanga.
Tangia nijiunge na huduma hii ya Disciples Network, nimejifunza vitu vingi ikiwemo kuomba, kufunga, maombi ya kufunga pamoja na huduma mbalimbali ambazo zinatolewa ndani ya Disciples Network ikiwemo kujali wahitaji, lakini pia kutengeneza wanafunzi kama agizo la Yesu anavyosema kwamba twende ulimwenguni tukawafanye watu wote kuwa wanafunzi wake. Lakini pia nimejifunza kuhusu meza ya Bwana, nimejifunza kuhusu ubatizo zaidi kiundani zaidi tofauti na nilivyokuwa ninaelewa.
Disciple Network kuna mambo mengi ambayo imefanya kwenye maisha yangu. Kwanza ni kubadilisha ile namna ya kumtazama Bwana Yesu kuanzia kwanza kwa Roho Mtakatifu. Vile utendaji wa Roho Mtakatifu unahusika sana.
Nina vita kali sana, lakini kupitia Disciples nimeweza kukabiliana na mengi, na mpaka sasa hivi nilipofika, ninaamini Mungu anaendelea kunisimamia na kunipigania.
Katika roho na kweli, ingia rohoni, mwabudu huku ukiyatafakari maisha yako, ndipo utamuona leo.
Kwa niaba ya timu nzima ya Disciples Network, napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa Roho Mtakatifu ambaye amekuwa ndiye kiongozi wa huduma hii. Lakini pia niwashukuru viongozi wengine ambao tunafanya nao kazi kwa jinsi ambavyo wamejitoa usiku na mchana kwenye kukamilisha yale ambayo tulijipangia mwaka 2021. Lakini pia watendakazi wote na wale wote tunaoabudu pamoja nao kwa namna ambavyo wameshirikiana na sisi kuwa sababu ya mafanikio haya. Lakini pia ninaamini mwaka huu 2022 tutaenda kushirikiana na kushikamana tena kujenga ufalme wa Bwana Yesu, kufikia malengo makubwa zaidi, tena haswa ukiwa ni mwaka wa kuzidishwa. Ninakuomba sana tuendelee kushikamana na kutiana moyo, na Mungu atakubariki sana. Lakini pia Nimalize na wale ambao ni watu wanaofanya kazi ya kujenga ufalme wa Mungu. Najua inawezekana uko hapa na yamkini hauhubiri, lakini kuna namna unapenda kushiriki kwenye kazi ya Mungu. Nakusihi sana tushikamane, tushikamane wote katika kuhakikisha kazi ya Bwana Yesu inasonga mbele. Bwana Yesu akubariki, Bwana Yesu akuinue, ukafurahie, ukaabudu, ukashiriki vitu vyote ambavyo vimeandaliwa kwa siku ya leo.